Hello mkulima wa mdau wa EPINAV, leo tuko Igunga, tuko Tabora, hapa ni Mwanzugi, na unavyoona hapa niliposimama hapa, upande wangu wa kulia kuna mbegu ya hybrid, upande wangu wa kushoto kuna mbegu ya hybrid. Hybrid. Huku niliko huku ni hybrid ambaye ni Tanzanite F1 Blue Rock. Nasema ni nyanya ya kulima masika, hii hapa. Upande wangu huku nako kuna mbegu ya hybrid bwana yule, mbegu X. Unaona? Unaweza ukaona utofauti. Tuhamie huku, ukiona mwendelezo ulivyo mzuri kwa huku kwa Blue Rock iko vizuri. Ndio maana tunasema chagua mbegu ambaye ni nzuri wakati huu wa masika. Ukiangalia mwendelezo wake ni mzuri, inaanza kuzaa kutoka chini inaenda juu. Mwendelezo ni mzuri, ni kama nyanya yenye wiki 2. Elewa neno wiki 2 kwa sababu mwendelezo ni mzuri kabisa, unaona? Tuko live, mvua zinanyesha nyingi sana. Ndio maana muona kuna tofauti katika mbegu nyingine, unaona? Mwendelezo ni mzuri sana. Sio mche mmoja. Njoo tu. Unaona? Ona mizigo hii. Yaani ukiangalia sentimita ambayo inaanzia kwenye ardhi ni sentimita kama 5 inaanza kuzaa. Inafuata hii phase inaenda nyingine na mwendelezo ni mzuri. Alafu kama utagundua pia ina ukinzani wa magonjwa. Kwa sababu ukiangalia unaona ni green nzuri, lakini ukiangalia kwenye ile mbegu X ile kule ambayo ni hybrid pia unaweza ukaona kuna tofauti mkubwa sana kwenye ukinzani wa magonjwa. Ukija kwenye uzao pia Tanzanite ina uzao mkubwa, mwendelezo mkubwa wa kutosha. Tuko hapa Mwanzugi. Asi mkulima wa Tabora, kama uko shambani piga simu tukutembelee. Tuko live.